Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Lakini urefu ambao nimejaribu kuangazia pia kutokea Jamaica hadi kufika Florida nchini Marekani ni takriban kilomita 1146. Kwa hiyo hawa vijana walikuwa wanatoka Jamaica wakijua kwamba inabidi tuogelee kwa urefu wa kilomita 1146 kwenda kutafuta maisha nchini Marekani. Unaona hali ambavyo ipo pale nchini Jamaica kwamba maisha ni magumu kweli kweli na vijana wanapambana. Ijapokuwa vijana bana walikuwa wanaota. Inawezekana aje mtu akaogelea kilomita 1146? Wangefika kweli? Kwani wa Jamaica wenyewe wanasemaje?
If Florida was that close, every weekend me gone. Is America really that great for people to be risking their lives like this? Is the opportunity really all that? Another set of persons. First one, this can't be real. Second person, no sir, this is history. I'm disappointed for them. They could make it, even if halfway, even if it was half the distance, even if they got a boat ride or some type of transportation halfway. Yo, determination, bro. You understand? It's determination. And we say these men are full of it. This is like Amari, DJ Mona Lisa type determination and confidence. You understand?
Yeah, man.
It's crazy.
Yeah, man.
As it relates to any possible charges they can face, I'm not sure about it, you know?
Caribbean Experience.
Hiyo ni kutokea Caribbean bana.
Experience.
Vijana wenzako walikuwa wanaenda kutafuta maisha nani Marekani kule. Kutokea Jamaica Rasta mpaka kufika Florida Marekani kilomita 1146. Unahisi kuna binadamu ana uwezo wa kuogelea hadi kufika bila mtumbwi wala chochote?
Ni kitu kigumu lakini ya inawezekana.
Ni changamoto.
Mbona yuko jamaa aliogelea ile River Nile? Aliogelea zaidi ya siku ngapi sijui.
Ah?
Mpaka akamaliza ule mto na una anaconda una manini, lakini alimaliza ule mto.
Hiyo ilikuwa reality.
No, hiyo ilikuwa ni reality, not film.
Ah. Kilomita 1146 unaogelea ndugu yangu. Ah.
No, no. Hiyo lakini ni kitu kigumu sana.
Hapo nakataa.
Caribbean Experience. Experience.